Harakati za kuyatengeneza majeneza, maseremala hapa wakiwa mbioni kuhakikisha kuwa wametimiza kandarasi hii ya kuunda majeneza manane ya wanafunzi hao walioangamia shuleni Jumatatu iliyopita. Shughuli hii ikigharamiwa na Gavana Sonko aliyeahidi kulipia majeneza na kutoa shilingi 800,000 kwa familia, huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga wakitoa shilingi milioni 1 kila mmoja. Baada ya kutayarishwa, majeneza haya yanatarajiwa kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo.
Wazazi wanatarajiwa kuwa hapa by Monday at around morning hours, ndio tuchukue jeneza zote tupeleke Chiromo wakigoja siku za kuzika.
Kulingana na ratiba ya mazishi hayo, mwenda zake Whitney Wekesa anatarajiwa kusafirishwa hadi kaunti ya Bungoma siku ya Jumatatu. Miriam Itago anatarajiwa kupumzishwa katika kaunti ya Migori, Harriet Ndunge kaunti ya Kitui, Jamin Njeru anatarajiwa kusafirishwa na kuzikwa siku ya Jumanne katika kaunti ya Meru, Emna Kasandi kaunti ya Kakamega, Jacqueline Nyaberi anatarajiwa kuzikwa katika kaunti ya Kisii, Nevens Kemunto Simiyu katika kaunti ya Bungoma na mwanafunzi mmoja wa kiume Tidias Kinyanjui anayetarajiwa kuzikwa katika makaburi ya Lang'ata, huku usafiri ukidhaminiwa kwa mabasi manane ya kaunti ya Nairobi.
Burial ziko, wako assigned na hearses, kuna hearses wamepewa hearse kwa kila familia, wamepewa hata bus ya 28 seaters ya kusafirisha the immediate family members.
Kufikia sasa mwanafunzi mmoja bado amesalia katika chumba cha wagonjwa mahututi cha hospitali kuu ya Kenyatta anakoendelea kupokea matibabu, huku wazazi wa waathiriwa wakipokea shilingi 100,000 kila mmoja kutoka serikali ya kaunti kupitia gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Ama kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Ni matayarisho ya safari ya mwisho kwa wanafunzi walioaga katika mkasa wa Precious Talent wiki hii. Malaika hao wanatarajiwa kuzikwa siku tofauti wiki ijayo. Jiji na Magondu, K24, eneo la Huruma katika kaunti ya Nairobi.